Mimi ningependa sana kufurahia sana kuwashukuru sana wateja wetu. Wateja wetu wamekuwa na imani sana na benki yetu, lakini furaha hii inakuja kutokana na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka huu.
Benki ya CRDB na makampuni yake tanzu imeendelea kufanya vizuri kwa kipindi cha miezi 6 kinachoishia Juni 2020, ambapo faida baada ya kodi imeongezeka kwa asilimia 15 hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 70.4 ikilinganishwa na shilingi bilioni 61.1 iliyokuwa imefikiwa katika kipindi kama hicho hicho mwaka 2019. Mapato yatokanayo na riba yaliongezeka kwa asilimia 6 hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 336 ikilinganishwa na mapato ya riba yaliyokuwa yamefikiwa katika kipindi kama hicho hicho mwaka 2019. Mapato yasiyokuwa na riba yaliongezeka kwa asilimia 7 hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 129 ikilinganishwa na shilingi bilioni 120 ambazo zilikuwa zimefikiwa katika kipindi cha mwaka 2019. Tumeendelea kuona punguzo la uwiano wa mikopo chechefu hadi kufikia asilimia 4.6 ikilinganishwa na asilimia 8.7 ambayo ilikuwa imefikiwa mwaka 2019. Kampuni tanzu ya CRDB Bank Burundi imeweza kutengeneza faida ya shilingi bilioni 4.4 ambalo ni ongezeko la asilimia 171 ikilinganishwa na faida iliyokuwa imetengenezwa katika kipindi cha mwaka 2019. Kampuni tanzu ya CRDB Insurance Brokerage ilitengeneza faida ya shilingi bilioni 2.6 ikiwa ni ongezeko la asilimia 143 ikilinganishwa na faida iliyokuwa imetengenezwa katika kipindi kama hicho hicho cha mwaka 2019.
Kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha changamoto, lakini benki yetu imefanya vizuri sana. Tumepata mafanikio makubwa ya utendaji na wengi mtakuwa mmeona matokeo yetu ambayo tumeyatangaza hivi karibuni. Lakini nachotaka kusema ni kwamba mafanikio haya yasingepatikana kama sio mikakati madhubuti ambayo tumeiweka sisi ya kuhakikisha pamoja na changamoto zilizopo benki inaendelea kusimama imara katika utendaji, lakini kuhakikisha kabisa kwamba tuko karibu sana na wateja wetu wale ambao walipata changamoto katika sekta mbalimbali, kuhakikisha tunakuwa nao, tunaangalia changamoto walizonazo na tunajaribu kuzitatua ili kwenda nao kipindi cha changamoto, lakini kuhakikisha kwamba muda wote wanasimama. Na nafarijika kuona kwamba wateja wengi wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri.
Tumeendelea kuchukua hatua za kuboresha na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma zetu, tukiwa tunalenga katika kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama za uendeshaji wa benki, tunazingatia uwekezaji katika teknolojia na kusisitiza matumizi ya kidijitali. Yote haya yanalenga katika kuhakikisha kwamba tunatoa faida endelevu.
Tupo makini kuhakikisha tunaendeleza mikakati yenye tija katika kukuza biashara zetu na kuhakikisha matokeo haya yanakuwa endelevu.
Lakini mafanikio haya ambayo tumeyapata kama benki katika miezi 6, naweza kusema nishukuru sana serikali. Maana serikali ilichukua hatua madhubuti sana ambazo zilisaidia kwa kiasi kubwa sana kujenga imani ya Watanzania, kuhakikisha taasisi mbalimbali zinafanya vizuri, sekta mbalimbali zinasimama imara, na sekta ya fedha mnaweza kuona inafanya vizuri, na nafurahia sana benki yetu kufanya vizuri.
Tunaendelea kuboresha mifumo yetu ya kidijitali, jambo ambalo limetuwezesha kupanua wigo wetu wa utoaji huduma na kuwafikia Watanzania wengi zaidi, hususan wale ambao walikuwa bado nje ya mfumo rasmi wa kifedha.
Tunafurahi sana kwamba wafanyakazi wetu wamekuwa ni mchango mkubwa sana katika mafanikio haya. Tunawashukuru kwa kufanya kazi kwa weledi mkubwa na kwa bidii. Inatupa faraja kuona ya kwamba wanaendelea kutoa huduma bora kwa wateja wetu hata katikati ya changamoto zilizojitokeza.
Tunaendelea kuimarisha utendaji wa benki na kampuni zetu tanzu ili kujenga taasisi imara zaidi, sio tu ambazo zinaweza kuhimili changamoto za kiuchumi, bali zile ambazo zinaleta maboresho chanya katika jamii. Asanteni kwa kutuamini.
CRDB Bank tunakusikiliza.